Kwa siku hii ya leo ambapo tumeanza kufanya ziara. Tulipokuwa Kigogo Fresh tumekwenda kutembelea masoko. Tumeanza soko la Kigogo Fresh, tumekuja hapa Feri na tunaenda kumalizia soko la Bunju. Kubwa tulikwenda kuja kuona kero, kulikuwa kuna kero na malalamiko na sintofahamu zingine ambazo wananchi walituletea kwenye Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuona jinsi gani wanasaidiwa. Tumeanza Kigogo Fresh, ilikuwa ni katika ujenzi na kuongeza idadi ya wafanyabiashara. Sasa hivi wako 1400. Kwa hiyo tumekubaliana na mkuu wa wilaya na mkurugenzi pamoja na mkuu wa mkoa kwamba pale patajengwa soko lingine ambalo litakuwa na ukubwa wa kuweza kuweka watu takriban 2000. Hiyo yote ni dhana na ni dhamira ya Chama cha Mapinduzi na mheshimiwa wake mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anafungua miundombinu ya kufanyia biashara nzuri na zenye usalama na uhakika katika maeneo yote ya masoko, ili kila mfanyabiashara ambaye anafanya biashara yake pale aweze kupata kipato chake kwa njia halali, lakini na kwa njia ya kujitahidi wakati anapoendelea kuleta mazao na kuleta bidhaa zake. Kwa hiyo kule Kigogo Fresh kubwa lilikuwa ni hilo ambalo walikuwa wanataka miundombinu ifanywe kazi, lakini pia na kuangalia idadi ya wale wenye vibanda vya nje na kwenye vibanda vingine ambao wako nje wanafanywa nini. Kwa hiyo pale pataenda kujengwa soko lingine. Nimekuja hapa Feri kwa tumekwenda kuangalia msikiti, wenzetu walituomba tukaangalia msikiti ili tuweze kuwasaidia na kuona kwamba ni wapi ambapo tunaweza kuongeza nguvu zetu, na sisi tumekwenda tumeiona pale na tutaangalia ni jinsi gani tunaweza tukasaidiana ili waweze kumaliza. Msikiti huu ni mkubwa, ni msikiti ambao unaweza kusaidia wafanyabiashara, wafanyakazi, lakini pia na jirani hapo ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu, na kwenda kwenye misikiti mingine mbali ataweza kwenda kwenye msikiti huu. Lakini baada ya hilo pia tumekuja kuona wafanyabiashara hapa wa samaki. Na nyewe kama mlivyosikia walikuwa na ya kwao. Kuna samaki aina ya kamongo ambayo walikuwa imezuiliwa toka mwaka 2019. Kwa mpaka leo walikuwa wanataka warudishiwe yule samaki waweze kuuza, kwa sababu wanasema yule anawapatia fedha nyingi zaidi. Hilo ni jambo letu, tutakaa tutamtafuta katibu wa wizara, mkurugenzi wa wizara pamoja na viongozi wa wilaya, watakaa waone ni njia ipi iliyo bora kuhakikisha kwamba kama kulikuwa kuna matatizo ambayo yalikuwepo, yalikuwa yanaleta sitofahamu ya kuuza huyu samaki, basi waone wanayamaliza vipi na wafanyabiashara hawa wa samaki waweze kurudi pale ili waweze kwenda kwenye biashara ile ambayo ilikuwa inawasaidia. Lakini kuna mambo mengine ambayo kina mama walikuwa wanaongelea, hayo nafikiri yako ndani uwezo wa uongozi wa hapa Feri. Meneja ataweza kuyamaliza, hasa hayo ambayo alikuwa anaona samaki wanaibiwa, hizo wanaweza wakazimaliza wao. Lakini kubwa katika maeneo yote matatu ambayo tumeshakwenda, tumeona tuongelee pia kuhusiana na bandari yetu. Kwa nini tofahamu zilikuwa wapi? Kwa hiyo unakuta sintofahamu maeneo pale ya Kigogo Fresh walikuwa wanaulizia kuhusiana na miaka 100. Miaka 100 haipo. Huu mkataba bado haujasema miaka, kwa sababu kuna mikataba mingine midogo midogo hasa katika zile BEF au magati au geti 0 mpaka 7 ambazo ndizo zitakazokuwa zikitumiwa na ndio hizo zitakazokuwa zinafunga mikataba kati ya Tanzania na wenzetu wa Dubai. Sasa wakati ule utakuwa na mikataba midogo midogo, mtu akija kaanza kusema naenda kwenye gati namba 1, gati namba 1 nitakuwa nafanya biashara gani? Nitafanya 1 2 3. Tukishakubaliana, tukaelewana, tunafunga mkataba wa gati namba 1. Tutakwenda namba 2, namba 3 mpaka namba 7. Hiyo yote kuja kukubaliana ndio tutakwenda kwenye mkataba sasa, na hiyo mikataba midogo midogo ndio itakayosema kwamba itakuwa ni miaka mingapi. Lakini ndugu zangu, tukumbuke kwamba sasa hivi biashara ya bandari ndio inafungua uchumi. Na biashara hizi wenzetu wanachokiangalia ni kutoka kwenda kwenye end to end. End to end manake natoa mimi mizigo naipokea. Hatuwezi kukaa tu tukasema watu tuleteni mizigo. Niko hapa na ngoja mizigo, lakini pia naifuata kule ilipo. Mizigo kama iko Mwanza nitaifuata. Mizigo kama iko Bukoba nitaifuata. Mizigo kama iko Tabora nitaifuata, ambapo natoka hapa kwenye bahari na naenda kwenye dry port ambazo ndio zile tunazosema bandari kavu. Bandari kavu zetu zile. Kwa hiyo tunapotoka hapa na kwenda kule kwenye bandari kavu, maana yake tunaendelea kuleta biashara. Lakini kuna shoroba, corridors ambazo na zenyewe zinafanya biashara kama hii corridor ile Lobito, corridor ya Beira, corridor ambayo iko Mombasa, corridor ya Dar es Salaam. Zote hizi zinafanya kazi tunayoifanya sisi, ambayo na sisi tunataka kwenda huko. Tukinyamaza wenzetu watachukua kule. Tumejenga SGR kwa hela nyingi sana. SGR itaweza kufanya kazi vizuri ikiwa itaenda kwenye hizo shoroba za kuhakikisha kwamba tunachukua mizigo inaletwa hapa, inatoka hapa inakwenda kule, ambayo itatumia barabara, itatumia na reli zetu, na ikiwezekana pia itatumia na anga, kwa sababu kuna perishable goods, mazao kama parachichi au mazao kama nyanya, mazao kama maua, yale yanahitaji kusafirishwa, lakini haitumii ndege, kwa sababu haitumii meli. Lakini kuna vitu vingine, nyama.
Nyama kama vile ukienda pale ikachinjwa zikawekwa kwenye mabarafu, majokofu, zitaletwa kwa kupitia kwenye reli. Lakini na ndege pia kwa zile ambazo zinaona kwamba kuna mambo ambayo ya kupitia kwenye upande wa ndege. Sasa zote hizo ni miundombinu ambayo itakayotumika kufungua lango hili na kupeleka hii mizizi na njia ambazo zinaenda kule kwenye maeneo mengine. Sasa wenzetu pia na wenyewe katika korido hizo wana hizo biashara. Kwa lazima na sisi tuchangamke, kwa sababu tukiacha wenzetu watafanya. Ndio nilikuwa natoa mfano hapo. Nishaenda kumtafuta mchumba, nishaenda kule kutoa mahari, katokea mwingine naye kibosile mwingine anaenda kusema mimi ninazo nyingi zaidi. Nenda kule naye anapeperusha bendera yake na kwenye maeneo anasema na mimi pia nataka. Sisi tumesema naye kashaamua ku